Utavumilia huo uchungu, utavumilia huo uchungu, lakini nimekwambia hiyo mimba itaweza kutoka katika jina la Yesu.
Daktari, hizi ni nini? Daktari, ai, ai, daktari, ai, ai, ai.
Mambo yenye umekuwa ukipitia yanaisha na hiyo damu.
Ai. Daktari, ai, ai, ai. Na, Jesus Christ, hizi ni gani ndai?
Kujeni mpate solution kwa Angie B. Mapenzi ya siku hizi mengi ni ya kudanganyana.
Hello, hello, beautiful and handsome angels. Hope you're doing good. I'm also doing good. And of course, my good name is Angie B. And thank you so much for the 10 subscribers. Always come back to watch my videos. And for the new subscribers, kindly remember to subscribe, like, comment, and share my videos as we can hit to 200K subscribers. And guys, as you know, tuendelea na hii safari ya Becky. We told you guys tunahakikisha kila kitu iko salama. Na mkiangalia hapa niko na one and only Daktari Ann ako hapa, wacha hizi kutusalimia.
I hope you are good. Mimi leo ndo nimekuja kukamilisha kazi ya Becky, na ni juu nilikuwa kwanza nimfanyie mambo katika usalama wake wa kimwili. Si kutaka kufanyia mambo yangu akiwa mbali, nitaka nikuwe karibu na yeye, na nimekuja nimejibebea silaha zangu zenye nitamshughulikia nazo. Ukiona nimebeba maji, maji ya duka yenye sijafungua juu maji ni uhai na lazima nitumie hiyo maji. Niko na kikombe na kijiko yenye nitaweza kutakasa ile maji, na pia niko na chumvi yenye nitatumia kutakasa Becky juu leo nataka niwafungue Becky. Lazima nimtoe hiyo mimba yake yenye amekuwa amebebeshwa na mashetani, na pia lazima niweze kufungua sisake na nimfungue, na lazima kuna yale mambo yenye nitafanya. Ndio maana nimekuja na maji na chumvi kama utakaso wenye nitawapea baada ya kukamilisha mambo yangu.
So guys, leo ni ile siku tulikuwa tumeongea na kina Becky, tukamwambia mahali wanastahili kukuja. Na jinsi tunaongea hivi wanateremka pale chini juu nimetoka kwa text in some few minutes, na so tunawangoja ndio Daktari Ann akaweze kupata kazi yake. So yeye kwa kazi yake anatumia
Hata walishafika.
walishafika.
Walishafika already. Nikiangalia katika kioo changu wameshafika mahali hapa, na tunaenda kuwasaidia, naenda kuwasaidia sasa hivi. Juu pia Becky tangu tuachane na yeye, tangu ile siku amekuwa ako na matatizo mengi sana katika mwili wake, juu nguvu za kishetani zilijihisi kwamba nataka kutoa ile mimba, na ni juu wanaizuia hawataki nitoe. Nimeona Becky amekuwa ameteseka sana, na ndio maana nilikuambia leo tukipatana na Becky, jambo la kwanza, hata kando na mambo mengine, tunashughulikia kwanza afya yake ya kimwili, ndiposa niweze kumfanyia mambo na niweze kumkatanisha na hayo mashetani, ndiposa maisha yake iache kukua hatarini.
Ya, ni kweli daktari, kwa kuwa uliweza kunieleza kama si ile kinga ambayo uliweza kumweka
Angekuwa amepitia mambo mengi sana.
ya, na ukasema kuwa pia angekuwa hata amekufa, ila hiyo kinga imeweza kumsaidia kwa sababu hao watu wanataka hiyo mimba ikae hadi miezi 9 ndipo aweze kuzaa, kisha wamuue mama na pia watoe mtoto kama kafara.
Hiyo ndio ilikuwa ifanyike, lakini haitawezekana juu already nimeshaanza kazi ya Becky, na nashukuru Becky sana juu kama hangeenda kule na aweze kukuja kupata bwanake amefanya mambo kama yale, huu usaidizi wote hangepata. Lakini Mungu alikuwa na sababu, ndiposa hii yote ilikuja kufanyika, ndiposa tukaweza kuwasaidia. Nikiangalia naona wamefika. Becky, unajihisi aje? Hata kando na salamu, naona tu salama wako uhatarini.
Daktari, nasikia vibaya. Usiku sijalala. Nimeumwa na tumbo, nasikia ni kama kitu inazunguka kwa tumbo yangu. Hadi sijielewi, sijalala daktari.
Nilijua haukulala, lakini nilikuwa na wewe hiyo usiku.
Nasikia vibaya.
Hukukuwa na mimi kimwili, lakini nilikuwa nahisi mambo ambayo ulikuwa unapitia. Na ndio maana nilikuwa leo nikuje kukutoa hiyo mimba yenye umebeba, hayo maagano ya kafara yenye ati mtoto wako atolewa kafara, juu huyo si mtoto wako mwenye Mungu amekupea. Na ndio maana leo niliweza kufika hapa na nikasema sitafanya mambo mengine kando na usalama wako, juu mwili ni muhimu sana. Afya ya mwili ni muhimu kuliko hata mali yenye unapata na vitu zingine. Juu hata ningekurudishia hizo vitu na ukue hauyuko ama ukue hauna afya ya kimwili, haungeweza kuenjoy yale maisha ya kukua na mali yako. Na ndio maana leo nimekuwa mahali hapa nikusaidie, nikutoe hiyo mimba, juu hiyo ni mimba mbaya.
Na nimepitia mambo mengi sana usiku juu nilikuwa naona vile hao mashetani hawataki hiyo mimba iweze kutoka. Na hiyo ndio ilikusababisha usilale juu usiku hukukuwa na usiku mzuri.
Kumbe ndo maana nilikuwa nasikia uchungu. But bado nasikia uchungu hadi saa hii daktari, siko sawa.
Usijali, mambo yataenda kukua sawa.
Nitashukuru.
Nitakutakasa, nitakufanyia mambo yangu, nitahakikisha kwamba hiyo mimba imetoka. Na ndio maana vile niliongea na nyinyi juu nilijua kwamba leo nakuja kuwasaidia na pia wewe leo nakuja kukufungua. Ndio maana nilikuwa nimeelekeza Angie B aweze kuambia kwamba mkuje na manguo za kubadilisha, juu nilijua nitawafanyia mambo na nitawatoa kwa hayo maagano mbaya, na lazima damu itoke yenye itasafisha hayo mambo. Na kuna kitu yenye ningependa kuwaelezea kwamba wakati hiyo damu itakuwa inamwagika, juu pia wewe utatoka damu, ndio nikufungue kwenye umefungwa, upate mimba, huko unaweza pata mimba uzae. Nyinyi wote leo ni siku yenu.
Amen.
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 Na katika hiyo hali ya kutoa hiyo damu, mtahisi uchungu. Wacha tu mimi nikuwe free niwaambie ukweli ndio msishuhudie kitu yenye hamtakuwa mna expect. Kuna uchungu mwenye mtahisi katika mwili wenu, lakini mtavumiliana na mimi. Uchungu tu bora ni uchungu wa huo muda wenye nitakuwa nafanya hayo mambo yangu, lakini utaenda kuisha na mwili utakuwa mwepesi tena, na hayo mambo yenye umekuwa ukiyapitia yatakuwa yamefika kikomo.
Amen. Amen.
Amen.
Hautaipitia mambo kama yale tena siku hata moja.
Amen. Amen.
Mungu anaenda kuwapumzisha kwa hayo mambo leo.
Amen.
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 Asante sana daktari.
Nitaanza na Becky, ndiposa juu yeye ndio ako na maumivu, yeye ndio anaumia sana.
Oya, nitashukuru sana. Daktari, nitashukuru.
Na kitu moja yenye tu najua ni kwamba utahisi uchungu, lakini utavumiliana na mimi kwa usikie tu uchungu ndiposa hiyo mimba iweze kutoka.
Nitashukuru sana daktari. Mimi naomba tu usaidizi, nataka nipone. Kama hii ni mimba ya shetani, naomba itoke na Mungu anisaidie itoke.
Inaenda kutoka katika jina la Yesu.
Amen.
Na kuhakikishia kwamba hiyo mimba inaenda kutoka katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Nilikuwa nimeshafanya mambo yangu na nimeshafanya mambo yangu nimekamilisha, na hiyo mimba inaenda kutoka sasa hivi katika jina la Yesu. Naamrisha na hiyo mimba iweze kutoka katika jina la Yesu.
Daktari,
Amen.
Na hakikisha kwamba hiyo damu imetoka katika jina la Yesu.
daktari, naona damu. Daktari, Jesus. Daktari, daktari, hizi ni nini? Daktari,
Utavumilia huo uchungu, utavumilia huo uchungu, lakini nimekwambia hiyo mimba itawenda kutoka katika jina la Yesu.
daktari, hizi ni nini? Daktari, ai, daktari, ai, ai,
Mambo yenye umekuwa ukipitia yanaisha na hiyo damu.
ai. Daktari, ai, ai, na Jesus Christ, hizi ni gani? Dai, dai, dai. Hizi ni gani hizi haki? Ai, Jesus Christ.
Huo uchungu unaenda kuisha ukimaliza hiyo damu ikimaliza kutoka.
Daktari, naumia. Ai, ai, Jesus. Sister, this is too much. Ah, Jesus Christ. Ai, nasikia uchungu walai. Ai.
Lazima usikie uchungu ndiposa hayo mambo yafanyike.
Hey, Jesus, hizi ni gani mama? Mama. Dada.
Lazima itoke yote hiyo damu, lazima hiyo damu itoke yote.
Ah, Jesus Christ.
Mambo na maagano mabaya ya kutoa mtoto wako kafara, wacha iishe na kuweka huru katika jina la Yesu.
Ay, Jesus. Ay. Ah. Jesus Christ. Ay, ay. Jesus Christ. Jesus. Ay, nasikia uchungu.
Uchungu utaenda kuisha na Mungu atakusaidia na atakutokea na atakupigania. Lazima hiyo damu iweze kutoka yote. Usishangae sister yake, wacha kulia, panguza machozi juu vile hayo mambo yamefanyika ni kukuhakikishia kwamba Becky anaenda kukua sawa sasa hivi.
Daktari.
Maagano mbaya yenye ilikuwa katikati ya Becky na ushetani yote imeenda kufikia kikomo katika jina la Yesu.
Jesus Christ.
So furahia, hata usilie. Furahia juu already mimi nimeshakamilisha usaidizi wangu kwa Becky, na hiyo ndio ilikuwa jambo la maana, na ndio maana nimewaelekeza, niliusema mkuje mahali hapa ndiposa muweze kupata usaidizi wa kiafya kwanza, mambo mengine wacha yakae, lakini afya ndio ni muhimu, ndio maana ndio nimeanza na hilo. Unaweza mkalisha tu chini.
Toka hapo.
Lazima nguvu ziweze kumuishia, lakini kwa muda mfupi ataweza kupata ufahamu wake. Msishtuke na haya mambo. Nilikuwa already mimi nimeshawaelezea ama hii itafanyika. Nguvu zimeweza kumuishia juu lazima hii katika hiyo hali ya kutoa hiyo, na pia ni juu nimebishana na mashetani sana juu hawakutaka hiyo mimba itoke juu ilikuwa ni mimba yao, walitarajia ama Becky atakuja kujifungua mtoto na aweze kukufa wamchukue kama kafara. Hiyo ndio ilikuwa plan yao, na hii kazi unaona venye nimeifanya hivyo imenichukua muda juu siku wote sijalala. Nimekuwa katika hali ya maombi ndiposa hii kazi niikamilishe salama salimini. Lakini cha muhimu ni kushukuru Mungu juu at least tumefikia katika hiyo stage, na hiyo yenye umeona imefanyika imefanyika. Sasa ni kukuhakikishia kwamba Becky ako salama. Tutampea tu dakika 3 na ataweza Mungu atampa nguvu tena, atasimama yeye mwenyewe na ataweza kuongea na atatuelezea jinsi sasa hivi anajisikia juu sasa hivi uchungu umeisha katika mwili wake tena. Ni Mungu ampe nguvu, na Mungu akishampa nguvu atatuelezea vile mambo yamekuwa, vile amejihisi after hiki kitendo.
Amen. Amen. Amen.
Ndiposa yeye mwenyewe azungumze kwa mdomo wake. Usikuwe na wasiwasi na yeye ako sawa.
Ako sawa?
Ya, ako sawa kwa sababu daktari alikuwa amesema, unaona vile imetoka ikiwa uzito.
Ni juu lazima ilikuwa ikuwe mzito hivyo, ni juu yake ni mimba yenye nilikuwa namtoa.
Mm. Mm.
Na pia wewe nikisha kufanyia yale yako haitakuwa mzito kama ya Becky.
Mm. Mm.
Na ni kitu moja juu yako ni ya kukufungua kizazi chako chenye kimefungwa. Ya Becky kumbuka alikuwa amebebeshwa sanamu kwenye mwili wake.
Mm. Mm. Amen.
Yako ni juu ni ya kukukatanisha na kukufungua katika kizazi chako, haitakuwa mzito hivyo kama ya Becky.
Amen.
Hiyo ndio tofauti yenye ilikuwa katika hiyo hali. Hiyo hali niliweza kuonyeshwa na Mungu katika maombi.
Amen.
Na nitawasaidia na Mungu atatenda.
Amen.
Ah, Jesus Christ. Kweli wachawi hawana nguvu.
Mungu na akupe nguvu katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu na akupe nguvu katika jina la Yesu. Mungu na akupe nguvu katika jina la Yesu.
Amen.
Shetani ameshindwa, hana mamlaka tena juu ya maisha yako. Usishangae na vile mambo yamekufanyikia, lakini shukuru Mungu, hayo yote yameweza kufanyika.
Jesus Christ. Daktari.
Niambie.
Daktari, ubarikiwe sana.
Amina.
Lakini bado sina nguvu.
Mungu atakupa nguvu zaidi na zaidi. Kwa sasa hivi cha muhimu ni unaweza simama, unaongea, at least tunasikia unatamka tu neno.
Lakini but nasikia wepesi kwa hii tumbo.
Mwili umekuwa mwepesi pia.
Nasikia vizuri lakini but mwili tu hii tumbo bado ni uchungu.
Ni nguvu tu.
Alafu
Uchungu inaisha katika jina la Yesu.
Amen.
Uchungu inaenda kuisha katika jina la Yesu. Na nguvu, Mungu anaenda kukupa nguvu katika jina la Yesu.
Amen.
Juu you were born to be a winner, not a loser.
Thank you. Thank you daktari. Na Mungu azidi kukubariki sana.
Na juu nataka pia nikurudishie nguvu zako, na nataka huo uchungu wenye umebaki katika tumbo yako niweze kukamilisha.
Umenisaidia sana.
Nitakutakasa,
Nitashukuru sana.
na nitakutakasa kupitia kwa maji na chumvi, ndiposa Mungu aweze kukutendea mengi na zaidi. Kumbuka kwamba kama si ile kinga yenye nilikupea haungekuwa hai sasa hivi, ungekuwa umeshamalizaniwa na wewe kitambo, haungekuwa hai.
Oh.
Ni hiyo vita umeishinda juu ya ile kinga.
Amen.
Na sasa kama tumefikia hapa, you are a winner now.
Thank you. Thank you.
Sister ya Becky, naomba tu karibia hapa, ndiposa tutakase sistako kwa pamoja, na tutamtakasa kwa maji na chumvi kama nilivyonena. Ukiangalia hii ni maji ya duka, sijaweza kuifungua. Wewe ndio utaweza kuifungua uhakikishe kwamba ni maji safi ya duka. Na hii pia ni chumvi yenye hata sijaitumia na ndio tutatumia. Niliona nikuje na mambo na hizi vitu ndiposa juu nilijua kunahitaji utakaso. Ndio maana nilikuja nazo. Sikutaka niwapee kazi mingi ya kubeba juu nilijua Becky alikuwa anahisi ule uchungu. Sasa sikutaka niwape kazi mingi ya kubeba vitu. Ndio nikaamua kukuja nazo mimi mwenyewe. Weka maji ifike hapa. Ndiposa tuweze kumtakasa. Nitobolea hapa. Anaenda kukua sawa sasa hivi. Amebakisha tu utakaso na mambo yataenda kukua sawa.
Amen.
Shika, weka vijiko 3 nusu. Usiweke kama zimejaa nusu. 1, 2, 3. Sijakwambia kwanza ukoroge. Utafuata masharti yenye nitakupea ndiposa msaidike.
Daktari,
Koroga ukisema naombea sistangu utakaso katika jina la Yesu.
naombea sista yangu utakaso katika jina la Yesu.
Mara 7.
Naombea sista yangu utakaso katika jina la Yesu. Naombea sista yangu utakaso katika jina la Yesu. Naombea sista yangu utakaso katika jina la Yesu.
4,
Naombea sista yangu utakaso katika jina la Yesu.
5,
Naombea sista yangu utakaso katika jina la Yesu.
6,
Naombea sista yangu utakaso katika jina la Yesu.
7. Umeshamaliza. Ningeomba tu uchukue hayo maji umkunywishe, na Mungu atampa nguvu kupitia hayo maji, atamtakasa kupitia hayo maji. Na ukimkunywisha hayo maji, sema haya maneno: pata nguvu katika jina la Yesu.
Pata nguvu katika jina la Yesu.
Pata utakaso katika jina la Yesu.
Pata utakaso katika jina la Yesu.
Rudia mara tatu tatu.
Pata nguvu katika jina la Yesu. Pata nguvu katika jina la Yesu. Pata nguvu katika jina la Yesu.
Mara tatu.
Pata utakaso.
Haya, sasa ni utakaso mara tatu.
Pata utakaso katika jina la Yesu. Pata utakaso katika jina la Yesu. Pata utakaso katika jina la Yesu.
Ni hivyo.
Amen.
Pokea utakaso katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu pokea utakaso. Katika jina la Yesu pokea utakaso. Ako sawa sasa hivi. Kazi ya Becky sasa nimekamilisha.
Ya kumrudishia ya
Amen.
Imebaki sasa ile nyingine, lakini ya kiafya kwanza.
Oh, Jesus.
Nimeona kwanza nimshughulikie na kiafya, juu afya ndio muhimu kuliko hata mali na vitu zingine zozote.
Mm. Amen.
Becky,
Hey.
Hey.
unajihisi aje?
Oh my God. I'm okay. I'm okay.
Unajihisi vipi?
I'm very much okay. Oh.
Jana usiku ulikuwa unasumbuka.
Sijalala. Angie, sijalala usiku. Nimeteseka the whole night. Naenda kulala hivi kidogo, nasikia tumbo kitu inazunguka, inatoka huku inaenda huku inaenda chini inarudi juu. Nikasema ai, ndio maana nilikupigia hiyo usiku, nikasema at least upigie daktari, mwambie kesho akuje anisaidie.
Yeah. Yeah.
Angie, sijalala even hiyo kutoka jana sijakula kitu, nikiweka tu chakula hivi ati nataka kukula ni kama sasa unaenda kuzaa, ile ya kwenda kuzaa. Nimeteseka usiku, but nashukuru Mungu, sahii nasikia nguvu zangu zinarudi tena. Hiyo tumbo yenye ilikuwa inaniuma ni uchungu ndio, lakini kuuma naye imeisha. Imebaki tu uchungu kwa hizi kona, nasikia tu uchungu na hapa chini, but sasa ile kuuma imeisha. Tena nashukuru sana.
Kuna kitu moja yenye ningependa tu kuwafahamisha wenye tunaendelea na haya mambo. Kuna vile maagano ya kishetani wameweza kufahamu kwamba nimeweza kufanya jambo kama hilo, na ndio maana unaona hii paka imeweza kufika mahali hapa.
Jesus Christ.
Imekuja kushuhudia ama hii imeweza kufanyika,
Hey.
Hey.
lakini pia imeshindwa katika jina la
Na ishindwe katika
Jesus name.
Yesu.
jina la Yesu. Ishindwe.
Jesus name.
Na ndio unaona tu inataka kurudi mahali pale kwenye hiyo damu, ihakikishe kwamba juu wamejihisi ama haya mambo yameenda kufanyika,
Sinikujie. Isinikujie. Ishindwe katika jina la Yesu.
lakini imeshindwa, haina nafasi tena, na nitaifunga hapo niendelee na kazi yangu.
Haina nguvu.
Haina nguvu na hakuna chenye itatuzuilia na kazi yetu.
Amen.
Jesus Christ.
Haina nguvu tena juu yetu, na nitakamilisha kazi yangu katika jina la Yesu.
Naona venye kinakuangalia. Amen.
Wamejihisi kwamba ile jambo ya kutoa walikuwa si nilikwambia walikuwa wanataka kutoa huo mtoto wako kafara, na walikuwa wanahisi kwamba nitafanya hiyo jambo, na juu usiku nimelala nikiomba ndiposa niweze kukamilisha kazi yangu, Mungu anipe nguvu ya kukamilisha hiyo kazi, na ni juu nimeweza kukamilisha, ndio maana umeona kitendo kama hiki kimefanyika. Lakini wameshindwa, mambo na uganga, mambo na ushetani, mambo na ushirikina, yote imeshindwa katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Sasa wewe uko sawa, imebaki tu ile kidogo yako yenye imebaki mali yako na utaweza kupata.
Amen. Nitashukuru sana daktari.
Pia leo nilikuwa ninataka sana niweze kufungua sistako, na vile nilishamwelezea damu yake haitakuwa mzito kama yako.
Amen.
Okay.
Juu yake ni ya kumfungua kizazi chake ambacho kimefungwa,
Amen.
na Mungu ataenda kutenda.
Amen.
Mungu ataenda kukutendea. Utahisi uchungu kwenye mwili wako, lakini utavumiliana na huo uchungu.
Amen.
Lakini after hiyo damu imeshamwagika, Mungu atakupa nguvu tena. Nitakurudishia na pia nyota yako, na kurudishia pia, na Mungu atakupa ubavu wako katika jina la Yesu,
Amen.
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 na mambo yataenda kukua sawa kwako.
Amen.
Chenye tu najua sasa hivi ni juu nimeshakamilisha kazi yangu kwako, na muda tu sio mrefu damu itaenda kutoka pia, na Mungu atakusaidia.
Amen. Amen.
Utavumilia huu uchungu katika jina la Yesu.
Amen.
Katika jina la Yesu, naomba tu hiyo damu iweze kumwagika na Mungu akusafishe na akufungue kizazi chako.
Amen. Amen.
Mungu na akufungue kizazi chako katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu na akufungue kizazi chako katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu na akufungue kizazi chako in the mighty name of Jesus.
Amen. My God.
Utavumilia huo uchungu, lakini Mungu atakusaidia.
Amen. Amen.
Jesus Christ. Daktari, itatoka for how long?
Haitachukua muda, lakini lazima imwagike yote.
Nasikia uchungu.
Lazima imwagike yote ndiposa iweze kumuosha na hayo mambo.
Amen.
Na kabla haijatoka yote, bado kizazi chake hakiwezi kuwa kimefunguliwa. Mungu na akupe nguvu uweze kuvumilia hiyo hali.
Amen.
Tulia tu itoke.
Nasikia uchungu.
Lazima utasikia uchungu.
Tulia dada, tulia.
Vumilia tu huo uchungu.
Tulia. Pole.
Lazima utasikia nini? Expansion na contraction yenye itakuwa inafanyika katika kizazi chako, na utavumiliana na hiyo hali.
My God. Oh my God. Oh my God.
Mungu na akufungue kizazi chako katika jina la Yesu.
Amen.
Kunayo mapepo yenye yanazuia hayo mambo kufanyika, lakini nayakemea katika jina la Yesu. Kunao mapepo yenye yanakushika na yenye hayataki kizazi chako kifunguke, lakini nayakemea katika jina la Yesu.
Amen.
Wacha na kizazi chako kifunguke na mambo yaweze, ndiposa uweze kusaidika.
Amen.
Juu bado hiyo sio damu yenye unafaa kukuwa umetoa.
Amen.
Kunayo damu yenye imebaki katika mwili yako na nataka uweze kuitoa.
Amen.
Toka hapa katika jina la Yesu.
Oh, Jesus Christ.
Kunazo nguvu za kishetani zenye zinapigana na wewe ndio zinazuia hayo mambo kufanyika.
Jesus Christ. Ui. Hey, toa viatu dada. Sister, toa viatu. Toa viatu.
Sukuma tu yote iweze kutoka. Sukuma kabisa iweze kutoka katika jina la Yesu.
Mke chini.
Najua tu vizuri sana katika sehemu zako unajihisi expansion and contraction, but huwa hayo mambo yanaenda kuisha katika jina la Yesu. Sukuma kabisa iweze kumwagika hiyo damu, ndiposa iweze kukufungua kizazi chako. Chochote chenye kilitumika kufunga kizazi chako na kifungua na kitoke na hiyo damu katika jina la Yesu.
Amen. Hey, Jesus.
Wacha tu imwagike yote, wacha tu imwagike hivyo yote, ndiposa iweze kukusafisha. Halafu baada ya hayo nitakutakasa.
Wale kweli yake. Walikuwa
Mambo yanafanyika ukweli, ni vile watu hawawezi jua, lakini mambo yanafanyika kiukweli ukweli.
Unasikiaje? Wow. Jesus Christ.
Sister, be strong.
Najua kwa sasa hivi hana nguvu, lakini kwa dakika kidogo Mungu anaenda kumpa nguvu katika jina la Yesu, ndiposa pia yeye mwenyewe aweze kutuelezea jinsi anavyojihisi. Juu kitu moja yenye ningependa kuwafahamisha na si kukuwa nimewaelezea ni kwamba alikuwa ametumiwa roho ya mwana, alikuwa anaishi na mwanaume kwa mwili wake.
Jesus Christ.
Jesus.
Na ni vile hata yeye mwenyewe aliogopa kunielezea, aliona hiyo ni kitu ya aibu. Kuna venye hata saa ingine usiku anafanya ngono na mtu mwenye hajui.
Jesus.
Lakini nawahakikishia kwamba Mungu akishampa nguvu atawaelezea hayo mambo yeye mwenyewe kwa kinywa chake.
Hey, sister, for real. Na hujai niambia mimi dadako.
Achana tu na yeye kwa sasa hivi apate nguvu na ataweza kukuelezea mambo hayo yenye amepitia.
Eish. Pole. Pole dada, pole. Pole. Pole.
Lakini kwa sasa hivi venye hiyo damu imeweza kumwagika, hayo mambo yameisha. Mwili wako umekuwa mwepesi tena katika jina la Yesu, na hautaijipata katika hiyo hali tena ya kulala na mwanaume mwenye hujui.
Amen. Amen.
Mungu atakutakasa na atakupea mwanaume wa ubavu wako, na mtapata watoto, na Mungu atafungua njia zako zote katika jina la Yesu.
Amen. Dada simama. Nikusimamishe.
Unaweza amka niweze kukutakasa. Na vile vile venye wewe umeweza kutakasa sistako, vivyo hivyo ndivyo Becky atakutakasa yeye mwenyewe. Nyinyi ni familia na utakaso unaenda kwa hiyo familia yenu, na mambo yataenda kukua sawa. Mungu na akupe nguvu katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu na akupe nguvu katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu na akupe nguvu katika jina la Yesu.
Amen. Shika hapa dada. Shika hapa usianguke. Pole. Pole.
Mungu akupe nguvu.
Amen.
Mungu akupe nguvu. Mungu akupe nguvu katika jina la Yesu.
Amen.
Hiyo maji nimemwaga hapa ndiposa niweze kutakasa mahali hapa, juu kulikuwa na uwepo wa shetani mahali pale na nimeweza kumfukuza.
Amen.
Na lazima nitakase mahali hapa ndiposa niendelee na kazi yangu kwa usalama.
Amen.
Sasa hivi nitakutakasa.
Na mambo yako sasa hivi yamefunguliwa katika jina la Yesu.
Amen.
Hautasikia uchungu tena kwa mwili wako.
Amen.
Kizazi chako kimefunguka na kuanzia sasa hivi uko na uwezo wa kupata watoto wenye utapenda wewe mwenyewe.
Amen.
Na kazi yangu nitaifanya kwako kwa haraka juu nimekupea tu muda wa mwezi mmoja.
Amen.
Na utakuwa umeshapata ubavu wako.
Amen.
Only one month na utakuwa umeshapata ubavu wako.
Amen.
Na Mungu atakubariki na watoto.
Amen.
Usisahau kunitafuta at least nikuje ni enjoy hayo maisha pia na siku moja na wewe.
Asante daktari.
Becky, utachukua hii maji, utaweka vijiko 3.5 vya chumvi katika haya maji. Mungu atakupea nguvu. Sai furahia, mambo yako yameshakuwa sawa, na vile umeona hiyo damu imemwagika mahali pale, imeweza kufanya mambo mengi sana.
Daktari,
Imekufungua. Koroga hayo maji ukisema naombea sistangu utakaso kutoka kwa haya maji mara tatu.
Naombea sistangu utakaso kutoka kwa haya maji. Naombea dadangu uponyaji utakaso katika haya maji. Naombea dadangu utakaso kutoka kwa haya maji. Amen.
Mkunywishe hayo maji, na ukimkunywisha hayo maji sema haya maneno na kufungua katika jina la Yesu. Haya maji na yakufungue katika jina la Yesu.
Haya maji na yakufungue katika jina la Yesu. Haya maji na yakufungue katika jina la Yesu.
Amen.
Haya maji na yakufungue katika jina la Yesu.
Amen.
Haya maji na yakufungue katika jina la Yesu.
Amen.
Haya maji na yakufungue katika jina la Yesu.
5,
Amen.
Haya maji na yakufungue katika jina la Yesu.
6,
Haya maji na yakufungue katika jina la Yesu.
7.
Amen.
Amen.
Mungu kweli ametenda.
Amen.
Na kama si nguvu za Mungu haya hayangefikia.
Amen.
Amen.
Juu kunayo mambo mengi sana yenye alikuwa yamefunga tusifikie mahali hapa.
Amen.
Amen.
Na mmeweza kuyaona nyinyi wenyewe, shetani ameweza kujitokeza kwa ishara ya paka, lakini ndio nimewaambia ameshindwa katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Sasa hivi mmefunguliwa, mwili wenu ni mwepesi.
Amen.
Amen.
Hata pia nyinyi naweza taka sasa hivi mnielezee vile mnajihisi ndio niweze kujua ama kazi yangu imefanyika vipi kwenu.
Amen. Daktari, nimehisi nguvu, kila kitu ilikuwa inanisumbua, nimesikia imetoka, nikasikia nimepata nguvu, nikasikia nikiwa mwepesi. Nakushukuru sana daktari, umetusaidia.
Mungu na akusaidie.
Amen.
Kwa hivyo sasa kwenye mwili wako unahisi uko mwepesi.
Nasikia nguvu, nilikuwa nasikia uzito, alafu nilikuwa nasikia mwili yote ikiuma, lakini sasa hivi nimesikia hata nguvu kabisa
Like umesikia a lot of changes in your body.
kabisa kabisa.
God is not a man.
Yeah.
Amen. Mungu akubariki sana daktari.
Na pia ulikuwa unajihisi juu nikiwa katika maombi yangu niliweza kuhisi kwamba ulikuwa na mwanaume ndani yako na kuna mambo yenye yalikuwa yanafanyika.
Ni kweli.
Fungua roho yako uweze kutuelezea juu saa hii hiyo hali nimeshaikemea na nimeifukuza.
Amen.
Fungua tu roho yako nielezee.
Nilikuwa nasikia usiku nikiwa na mwanaume nikifanya mapenzi na yeye.
What?
Yes. Mimi niliogopa kusema, lakini nikiamuka sioni mtu.
Sister? Sister, kitu kama hiyo unaweza nificha mimi dadako?
Niliogopa kusema Becky. Hiyo ni kitu ya aibu.
Kwa hivyo umekuwa ukilala na huyu mwanaume for a long period of time. Unalala usiku na siku unalala vile daktari anasema.
Yes. Nikiamuka asubuhi hakuna mtu.
Na unapata nguo imechafuka.
Jesus.
Hayo mambo nimekukatanisha nayo katika jina la Yesu.
Amen. In Jesus name.
Hautawahi hisi hivyo tena.
Amen.
Mungu na huyo mwanaume mwenye alikuwa ndani yako ndiye alikuwa amekuzuia usipate mwanaume. Hiyo ndio ile spirit yenye ulitumiwa na yule mganga yenye iliweza kukufanya usiwahi pata mwanaume.
Oh my God. Amen. Amen.
Lakini kwa sasa hivi unaenda kupata ubavu wako, na nimekwambia nafanya mambo yangu kwa haraka juu nakupea only one month.
Amen. Amen.
Na utatongozwa, utapata ubavu wako na Mungu atakubariki na watoto.
Amen. Oh my God.
Na kuanzia sasa hivi kwenda mbele maisha yako imeshafunguliwa.
Amen.
Amen.
Daktari, Mungu akubariki. Nitapata watoto wanaitanishwa na mimi. Oh my God.
Dada nyamaza usilie.
Haya yote ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Usilie sasa, unafaa kufurahia juu umefunguliwa.
Amen. Kwa hivyo sasa sitasumbuliwa usiku na huyo mwanaume anakujaga usiku.
Hakuna kitu yoyote yenye itawahi kufanyikia mbaya,
Amen.
Amen.
hakuna ndoto mbaya zenye zitawahi kukujia katika jina la Yesu.
Amen.
Kumbuka kwamba si mimi nimekufungua, ni aliye juu ndo amekufungua, na atakuzuia na hayo mambo yote, na yeyote atakayesimama kupigana kinyume na wewe hatafurahia.
Amen. Amen. Amen.
Juu Mungu ndiye atakuwa kwa upande wako na ni Mungu ndiye atakuwa anakupigania.
Amen. Amen.
No weapon will ever be formed against you which will prosper.
Jesus name. In Jesus name.
God is there for you and everything will be well.
Amen. Amen.
Yeah.
Amen. Oh my God.
Sister, usilie. Shukuru tu Mungu.
Thank you.
So far Judy, babako anaendelea aje?
Baba yangu saa hii daktari vile umetusaidia. Familia yetu sasa inaheshimika. Baba yetu amepona, hata hatumii dawa tena. Saa hii
Tangu nikupe ile maji na chumvi.
imetusaidia sana. Ile nilienda nikapea baba yangu akakunywa, saa hii amepona, hata dawa hakunywi. Na ukanisaidia, Becky akanipea pesa, nikaenda nikaanza process ya kujenga huko. Saa hii tunaheshimika sasa daktari.
Kwa hivyo ile 1 million Becky alikupea akakwambia ni ya biashara, ulienda ukaanza kujenga.
Hamtawahi dharauliwa.
Nilienda nikaanza kujenga huko na saa hii nyumba imeanza. Mungu akubariki sana.
Becky moja tuambie hizo good news kama ulikuwa unataka kutusurprise nazo.
Hizo zilikuwa zimebaki kama surprise. But
Ni vile nimeuliza tu, ni vile.
Nimesema juu ya kufurahia.
sister amesema kwa time mbaya. Amesema kwa time mbaya. Hizo nilikuwa nataka niwaambie kama surprise juu mmenisaidia sana. Alafu hata nyinyi nitawapea zawadi.
Amen.
Kwanza wewe Angie, nitakupea zawadi.
Amen.
Tashukuru.
Hamtaidharauliwa tena.
Amen.
Amen.
Mungu alishawafuta hayo machozi na akawarudishia furaha yenu, na furaha ndio itakuwa na nyinyi maisha zenu zote.
Amen. Amen.
Baraka zitakuwa saidi yenu, kwa watoto wenu, kwa wajukuu na kwa kizazi chenyu hadi cha saba.
Amen. Amen. Amen.
Mungu atakuwa na nyinyi.
Amen.
Na nilijua kwamba Angie B alikuwa ameshawaelekeza mkuje na manguo ndiposa muweze kubadilisha. Nitawapea tu ruhusa muende mbadilishe, ndiposa tuendelee na hayo mambo mengine.
Amen. Amen.
Juu kuna nilishaleta bwana ya Becky ako area, ni vile nimemshikia tu asiweze kufika mahali hapa kabla mkiwa, juu mimi sikutaka nifanye haya mambo ya uponyaji kukiwa na watu wengine.
Amen.
Nilitaka ikuwe ni siri, na ni juu ninataka sasa hivi waweze kukuja ndiposa wakamilishe kupea Becky ile mali yake. Ndio maana nitawapea muda kidogo muweze kuoga, mbadilishe, alafu sasa ndiposa tuendelee na hilo jambo lingine.
Amen. Amen. Amen.
Hey, daktari asante na ubarikiwe sana.
Nimeshukuru sana.
Mungu anajua atanibariki na ataniongezea nguvu nikamilishe kazi yako, na pia nifanye kazi nyingine ya mtu yoyote mwenye ako mbali, anaona vile nawafanyia, ako na hitaji, anahitaji kusaidika, nitaweza kumsaidia pia.
Amen. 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 Tutaleta wengi wafunguliwe. Jesus name. Amen.
Asante sana na ubarikiwe.
Amina.
So Becky pamoja na dada yako mtaenda mjisaidie pale, mkipiga hivi kona hapo kuna vyoo pia mahali pa kuogea, mtaweza kubadilisha mavazi yenu kisha mkuje ndio daktari atupe mwelekeo kutoka hapo. Na natumai sasa hivi mnajisikia mko free.
Sasa mko na nguvu, hata hamtalemewa kwa barabara.
Sikia hata tuko na nguvu.
Mungu alishawajaza nguvu.
Nasikia niko sawa.
Amen.
Hiyo uchungu yenye nilikuwa nasikia ni pia inapungua. Kumbe mambo ya Mwenyezi Mungu, mtu asiaidharau mambo ya Mwenyezi Mungu. Imagine hiyo uchungu pia imeisha. Hapa nilikuwa nasikia imeshikana, ilikuwa uchungu kabisa. But saa hii hadi nasikia naweza zunguka we.
Amen.
Hey.
Mungu na abariki wewe daktari we.
Hey.
Hey.
Hayo mambo sasa yameisha,
Na sasa
Amen.
hautayasikia tena na hautawahi yapata tena kwa maisha yako.
mimi pia natarajia mimi pia utanipea umbavu wangu. Saa hii niko fit, eh? Saa hii nasikia niko sawa.
Amen.
Daktari atakupa.
Amen.
Utaniombea Mungu anisaidie.
Nitakupea
Amen.
Amen.
Na Mungu azidi kubariki.
juu pia wewe nikiangalia umri yako huwezi vumilia kukaa bila. Tutaomba Mungu akupee mtu mwenye mtavumiliana na yeye.
Amen.
In Jesus name.
Amen. Hapo naye umeongea daktari. Ai, na Mungu akubariki. Na mimi pia hii yangu naye natamani tu ifanyike haraka haraka before ya huyu dadangu.
Amen.
Ni mipango ya Mungu.
Si dada si fit. Ai, niombee tu kwanza mimi ndo nipate huyo wangu. Juu sitaki nitembee hivi hivi. Niende kwingine na ngoja hiyo mambo ya Mwenyezi Mungu sana. Na Mungu azidi kukubariki daktari.
Amen.
Amina.
Nashukuru sana.
Hey, nimeshukuru sana.
Amen.
Hata nimeona ule kijana wa dada yangu saa hii ukimuona, Amekaa sasa kijana.
Uzee umeenda kabisa.
Uzee umeenda kabisa.
Juu haikuwa ni uzee ya kawaida, ilikuwa ametupiwa.
Mpaka saa hii wameanza kunona.
Mm.
Haki wameanza kunona.
Na pia msichana.
Haki hata msichana saa hii ni mrembo.
Mm. Wa.
Haki.
Na siku hizi tangu nimwombe ile siku alianza
Aliacha magaa.
Aliacha. Saa hii anapenda mama yake, nazidaga na mama yake hapa kwa hapa, hataki kuachwa.
kusikia mamake. Mm. Mm.
Haki tumeona Mungu.
Mm. Hiyo ndio poa. Hiyo ndio yenye tulikuwa tunaomba na Mungu wenyewe umeona ametenda.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Mi hata ile kitu imenifurahisha kabisa.
Mm. Mm.
Mpaka familia yetu imeanza kuheshimika.
Imekuwa sawa.
Mm.
Tumeanza kuheshimiwa.
Tunashukuru sana.
Unajua alikuwa anasema msichana wako ng'ambo, baba yao ako hapo ni mgonjwa, mama yake anakaa kwa nyumba sijui na kaaje.
Mm. Pia hata mkitaka kurudi ng'ambo tena, msikuwe na wasiwasi.
Amen. Tarudi na Becky.
Ukitaka kurudi na Becky, nimesha kufungulisha, mambo yako yatakuwa sawa.
Amen. Oh my God. Amen.
Mtafanya kazi na mtainua familia yenu kwa
Wow.
Amen.
kiwango kingine.
Amen.
Amen.
Oh, in Jesus name.
Amen.
Kwa hivyo unamaanisha Judy akianza kuenda as long as ako na passport tutamfungulisha njia zake.
Tumeshukuru sana. Hey. Oh my God.
Nitamfungulisha njia zake, ataenda salama, na pia nitamfungulisha akifika huko hatatafuta kazi.
Oh my God.
Kazi ndio itakuwa inamtafuta, ni yeye ndo anachagua, anafanya hii, sitaki
Amen. Oh.
Sasa nani ana blush?
hili.
Wow.
Nani huyo anacheka sasa?
My sister.
Hautaenda kutafuta kazi, itakuwa ni wewe unasema hii sitaki, nataka hii, unaangalia tu salary.
Oh my God.
Mm.
Oh my God.
But all of the thanksgiving we give to Angie for connecting us with
Yeah.
Hey, Achi, haki
you.
Yeah.
And again, we are also thanking you
umetusaidia.
Yeah.
and to Almighty God.
Yeah.
Amen.
Venye Mungu amewaleta kwa maisha yangu kabisa, venye Mungu
Kama si yeye hatungekuwa tumefikia hapo.
Okay.
amewaleta kwa maisha yangu imekuwa like a miracle.
Mm. Mm.
And I really appreciate and I thank God for this far he has
Mm.
Amen.
brought us. 'Cause ingekuwa sijui huyu Angie,
Mm.
Okay.
najua hizi zote hazingefanyika. Hata saa hii ningekuwa nimekufa. Hiyo the first day nikitoka US,
Mm.
Amen.
ningekufia hapo tu kwa mlango ya geti yangu. Najua ningekufia hapo, hata singeona familia yangu na ingekuwa issue ingine. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwaleta kwa maisha yangu, mkanifanyia hivi, hata singejua huyu dadangu ako na hizo mashida.
Amen.
Lakini nashukuru sana.
Amen.
Nashukuru huyu Mwenyezi Mungu sana, na azidi kuwalinda, awafunike na familia zenu, ili mzidi kusaidia watu wengine.
Amina.
Angie, hata usikomee na hapo, enda tu kusaidia watu wengine.
Amen.
Mm.
Mungu atakufungulia njia na atakubariki venye unataka.
Haki. Amen.
Na mbarikiwe sana.
Amen.
Na daktari, bado niko mkononi mwako, bado tu nahitaji usaidizi wako, haijaisha, bado nahitaji usaidizi wako
Nitakusaidia mpaka dakika ya mwisho,
na nitashukuru sana.
Amen.
mpaka the last minute
At least
Amen.
I'll be with you.
leo niko na hiyo uso ya kutabasamu. Na Mungu anisaidie we.
Mm. Na hata mkuwe karibu na mimi, mkuwe mbali na mimi, mambo yenu yako sawa.
Amen.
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 Mm.
Wow.
Ubarikiwe sana.
Barikiwe sana.
Amina.
Haya, so Becky, mtaenda mbadilishe mavazi jinsi nimewaelekeza, kisha mrudi hapa moja kwa moja, wewe pamoja na dada yako. Najua mmeweka mavazi yenu kwenye mfuko, nendeni mbadilishe kisha mrudi hapa. So guys, wacha wakabadilishe mavazi yao kisha tuendelee kutoka hapo. Kwa yote tunashukuru Mungu na tunasema kuwa mambo yatakuwa sawa. Sina mengi ya kuambia kwa sasa, kwaherini, subirini tu hapo, msiondoke. Asanteni.